Siasa ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimesema iwapo kitapewa dhamana ya kuongoza serikali kitahakikisha kinabadilisha maisha ya wananchi wa kusini kwa kujenga viwanda vya kutosha vitakavyotoa ajira kwa wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Ahadi hiyo imetolewa na mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais kupitia chama hicho Juma Haji Duni katika mkutano wa kampeni uliofanyika Mtama na Nanjilinji mkoani Lindi. Taarifa zaidi na Asheri Chilewa.
Bwana Juma Duni Haji ametaja fursa kadhaa zilizopo katika ukanda wa kusini ikiwemo samaki wanaopatikana katika bahari ya Hindi, zao la korosho, ufuta na gesi asilia kuwa ni baadhi ya mazao watakayohakikisha yanajengewa viwanda ili pamoja na kutengeneza soko la mazao hayo, lakini pia wananchi wa maeneo hayo wapate ajira.
Ukipata vyombo vizuri, wanakwenda kuvuliwa samaki, wanawekwa kwenye viwanda, mambo yanakwenda tena. Mji na miji ya Mtwara na Lindi inabadilika kwa sababu ya rasilimali zilizokuweko. Kwa hivyo tunachosema, moja katika suala la msingi kwa watu wa kusini ni kuwalinda ili wanufaike kwa kile ambacho wanakimiliki, na mnachokimiliki kimoja katika hivyo ni korosho. Kujenge viwanda huku vinavyotumia gesi ili vijana mpate kazi, angalau muoe na wengine muolewe.
Akizungumzia huduma za kijamii, mgombea mwenza huyo amesema iwapo CHADEMA ikiingia madarakani itaboresha huduma za kijamii kama vile barabara, huduma za matibabu na matunzo kwa wazee.
Barabara zinazounganisha wilaya moja na nyingine zote ni za lami. Barabara inayounganisha mkoa mmoja na mwingine zote ni za lami. Angalau tukifika hapo, utatoka wilaya moja kwenda nyingine kwa kupata lami, na mtaweza kusafirisha mazao kwa urahisi.